Katika michuano ya Champions League mambo yanaendelea kuzungumzwa sana katika mitandao ya kijamii barani Afrika na hususan katika mtazamo chanya na hasi katika michuano hii ya Champions League CAF. Lakini pia ikumbukwe tu kwamba Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo imeweza kutoa timu mbili kwenda kwenye michuano ya robo fainali kwenda kupambana na majianti wa Afrika kama Al Ahly na Mamelodi Sundowns ya South Africa. Lakini kingine ambacho kinazungumzwa ni kwenye uteuzi wa timu hizi wakati wa draw ambayo ilifanyika katika kuhakikisha timu zinapangwa kulingana na sifa. Young African ndiyo timu pekee ambayo watu wengi wameweza kuzungumza sana kuhusu kupangwa na Mamelodi Sundowns, lakini pia katika video baadhi ambazo zimenaswa zikiwa zinaonyesha namna ambavyo Mamelodi Sundowns ambavyo ilivishwa kwa club kwenda kucheza na klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo ilionekana kama kete lile lilitoka chini.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Maneno yakawa ni mengi sana. Kwanza kwa nini Yanga wameweza kupangwa na timu hiyo Giant? Lakini kupitia katika hamasa mbalimbali za klabu ya Dar es Salaam Young African tawi kwa tawi, Ally Kamwe amezungumza uwezo wa kushinda tunao hao Mamelodi Sundowns. Lakini kingine ambacho kimeweza kuzungumzwa sana ni hususan kwenye mashabiki. Dar es Salaam Young Africa imewapa heshima mashabiki wake kwa kuwaingiza bure katika viti vya mzunguko kuhakikisha kwamba wanaweza kutizama mechi. Lakini kingine ambacho amesema afisa habari wa Dar es Salaam Young Africa ni kwenda katika matawi ya Yanga mguu kwa mguu kuhakikisha wanaweza kupata mbinu mbalimbali ambazo watakwenda kufuzu robo fainali na kwenda kuingia nusu fainali, kuweka historia ya Afrika na kuweka historia katika timu ambazo zimeweza kufika nusu fainali ya klabu bingwa. Kingine ambacho kimeweza kuzungumzwa sana ni kuhusu namna mechi ambavyo itaweza kuonyeshwa. Mechi itaonyeshwa saa 3 na nusu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku VAR ikifanya kazi kwa maridadi kabisa. Nini ambacho pengine wanayanga wanataka, wanasimba wanataka ni ushindi, na serikali pia imeweza kutoa tamko hususan katika Wizara ya Michezo, Sanaa na Michezo kwamba hautaruhusiwa kuvaa jezi ya timu pinzani kwa kuonyesha kwamba utani wa jadi. Tunapaswa kuungana na kuweza kusupport. Kama timu ya Yanga inacheza, basi ikikupendeza wewe ni mwana Simba, mwana Azam, vaa na wewe uzi wa Young African. Vivyo hivyo kwa Simba. Ni maneno ambayo yalizungumzwa na katibu wa sanaa na michezo, lakini pia waziri wa sanaa na michezo, taasisi mbalimbali zinazosapoti michezo zikizungumza na kuweka bayana kabisa kwamba hawahitaji kuona mtu akifanya hivyo. Nini maoni yako baada ya kupata taarifa hii kupitia Mashwishwi TV? Tuandikie upande wa comment, wewe unatusoma ukiwa wapi, lakini pia nini ambacho unakiona kwenye michuano hii ya Champions League? Je, Yanga atatoboa au ni Simba kupitia hawa majianti wa Afrika? Tuandikie hapo upande wa comment. Mimi naitwa Mwanaspoti Bilali kutoka hapo hapo Mashwishwi TV. Ni kuendelea tuendelea kuwa wanafamilia wengi, kwa hiyo unapaswa nawe kuungana nasi na ni kwa kusubscribe tu na kutufollow pale Instagram Mashwishwi TV, the brand of Africa.
Oya, kimazingira ni hapa nyie ndo sheja, unajua bwana.
Mazingira ramani ya mjengo ndo hii.
Ya hapa nyie tikeli.
Oh, mimi naingia ndani. Mimi nachukua kideo, mimi nacheza na maisha unajua.
Unaongea sana mwanangu, zama ndani yani.
Ndugu zangu, kulikoni? Tutakuja kufa bure. Kwa sasa usalama wa nyumba zetu, ofisi zetu pamoja na sehemu zetu za biashara upo mikononi mwa simu za kiganjani kwetu. Kwa huduma tulioletewa na Mashwishi ndo suluhisho, hakuna tena kupata tabu. Mashwishi wanakupa 100% ya usalama wa kukufungia CCTV kamera ambayo unaweza kuunganisha na simu yako ya mkononi. Hapo sasa utajionea kila kitu, na cha ajabu sasa wapo nchi nzima, huduma zao sawasawa na bure na wanakufikia popote ulipo. E bwana, rudisha ndani laptop yangu. Rudisha.
Ndiyo, Mashwishi ndiyo sehemu salama kwa huduma yako. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 06 84 18 15 77 au 06 59 13 48 03. Mashwishi ndiyo sehemu salama, usalama wako upo kiganjani mwetu.